Na hiyo hospitali siko tatu saa hii ambayo ni hatari sana. Ya kwanza ni Mama Lucy Kibaki.
Aha.
Mama Lucy Kibaki iko na shida.
Ah.
Hmm?
Ah.
Kando na kuweka wanafunzi ndio wanasalisha wa mama, kuna uchawi pale, kuna vitu wamefuka pale.
Mm. Mhm. Aha.
Napata sina kunywa watu damu.
Ah.
Unajua hospitali yote iko na mochari.
Mm.
Hawana hasara.
Mm.
Hata ukipoteza maisha pesa bado inasungukia tu pale.
Mm.
Eh? Unaona?
Mm. Mm.
Hospitali iko na mochari, especially Mama Lucy.
Mm.
Dawa yenye nimetengeneza hapa, huyo mama mwenyewe atachileta, atapatilika. Niko sure kabisa hii dawa nikimalizana nayo
Mm.
atakuwa mtu mzuri, pia kuna baraka ataleta.
Mm.
Hii dawa najua iwezi fanyiwa hapa, tawapa tu masharti
Mm. Mm.
vile mtatumia.
Mm.
Nikiwaambia mtoe nguo niwamwagilie ni makosa, ni watu wazima.
Mm. Watu wazima hawa.
Hii nitawapa masharti wenyewe. Pepa ni waeleze
Eh.
Aya.
vile mtatumia. Masai, hapa kamera hapana, wewe paki na mama hapa ni malizane na hawa.
Yes. Hello baby. Sasa. Oh baby, how are you?
Niko poa.
Uko aje? Uko fiti?
Mm.
Mwah. How is you?
Niko poa.
Uko sawa?
Mapenzi na hatamu kweli.
Eh, mama, nimekumiss jameni.
Mapenzi na hatamu.
Mbona hujaniambia unakuja?
Nilikuwa nataka nikusurprise.
Ai,
Yeah, kusurprise uko aje?
niko poa.
Umekuwa vizuri? Yeah.
Nimekumiss.
Don't worry mama, don't worry, it's okay. I am back. Eh?
Niko nakumiss.
Unadunge mudunge mudunge ingine ana anataka anamaimis.
Hata mimi. So umekuwa peke yako tu?
Hapana, hata mama alikam.
Oh, mama alikam?
Eh, naweza enda kumuita akuja akusalimie.
Oh, okay, sawa basi.
Okay, mom.
Iko sawa.
Come.
Ndio hiyo mambo bro.
Amekuja. Welcome home, welcome, welcome.
Oh, hello. How are you, mama?
Good.
You're good?
Welcome, my love.
Hey, good to see you. Good to Mwah.
Mwah.
How are you?
Welcome.
Hey, kwani
Sit down.
Hey, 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 ni nini?
Kaa chini, kaa chini.
Mbona una kiss mtu wangu?
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Yes, super. Mko namna gani? Mi nimefurahi sana kukaa kwa boma ya mama na pia nafurahi sana kukaa karibu na mama sababu najua always ukikaa karibu na mama lazima kuna kale kabaraka unavutaka kwa umbali. Ndio unaona hata mi nikienda nyumbani napendanga sana kukaa karibu na mama. Sasa niko karibu na mzee na niko karibu na hata siwezi muita mama, huyu ni shosh. Yes. So my people, jamani, kama ni mara ya kwanza kukamatana kwa Maasai Lenana Lokoboko, hakikisha jamani unadunga pale kengele. Yes, wacha pale comment, alafu share video yangu kwa watu wawili watatu. Sema kwamba Masai ameachilia maneno pale, tufuatilie tuone inakuwa namna gani. Na palipo na wasee hapaharibiki jambo. Narudia tena, palipo na wasee hapaharibiki jambo. Na mimi niko na wasee hapa. Niko na daktari, niko na mama Martin, niko na Martin hapa na niko na Vivian, mke wa Martin pale. Na ndoa ni mzuri jamani, ndoa ni mzuri kwamba mumeinsist na mkasema kwamba daktari, hata kama kuna yale maneno yalitokea, lakini tunajua ile mambo, tunajua ile kisababisho ni nini.
Yeah.
Lakini tusikuwe na wasiwasi, ndio maana daktari ako hapa, ndio maana anataka kutengeneza mambo moja mbili tatu. Kwa hivyo bila kwenda mambo mengi jamani, bila kwenda mambo mingi, daktari ndiye amesema kwamba leo ilikuwa ni siku ya kutengeneza boma, na ndio maana unaona baada hajaenda, baada ya kutoka pande hii lazima amalize kila kitu ambaye kwa amemleta hapa, ndiye afanye nini, aweze kuondoka. Kwa hivyo daktari, yes,
Masai, asante sana.
nafikiri kwamba sasa
Sana.
wacha tungoje daktari atupatie mwelekeo ya mwisho wa hii boma, ndio sasa tuone next tunafaa kufanya namna gani.
Tuko live eh?
Yes.
Tuko live, tuko live, tuko live. Na vile mnaangalia tuko familia, lakini haiko iko incomplete.
Yes.
Iko incomplete kwa nini? Kwa sababu kuna abomination ilifanyika hapa.
Ambayo familia tukiwa hapa kama familia, mimi si familia wa hapa, lakini nawapa tu mwelekeo. Mama ni mzee mwenzangu ako hapa, na alikuwa amesema amefurahishwa sana na huyu msichana, hata kama kuna abomination imefanyika, lakini kama kuna njia yenye tunaweza tengeneza hawa hataki kijana yake tena arudi kwa kiwanja kutafuta mtu mwingine. Amezoeana na huyu msichana, amempenda, anataka akuwe bibi ya kijana yake. Mama, siko hivyo?
Eh, ni hivyo.
Kwa tumeamua waachane kabisa, hakuna ndoa, lakini ukasema huyu msichana ni mzuri sana, mmezoeana.
Kanajua kutengeneza boma. Kanajua kulinda boma.
Ni ile tu mambo ili happen, mama aliingilia kati ikaleta mtawanyiko, ndio maana tuko hapa tuwatengeneze waendelee, wasizae watoto ambayo wako kombo kombo. Nimeandaa hapa kienyeji kidogo, ndawatengeneza saa hii. Kitu ingine Maasai yenye ningependa kuongea hapa kabla sijaanza hii mambo ya kienyeji.
Yes.
Nairobi kuna shida. Mtu anapata ujauzito, anasema wacha nikimbie nijifungulie hospitali. Sisi zamani tulikuwa wanajifungulia kwa kichaka, haikuwa na effect mingi. Lakini saa hii watu wenye wanasema hospitali ndio kuna safe, yani kuna security, na ndio unaenda kwa kifo. Unafika huko, nitataja hospitali mbili ambayo ni hatari saa hii kwa usalama. Mama we unaelewa. Hata hawa niko sure wakipata mtoto watajifungulia Nairobi na wanaweza jikuta pale. Na hiyo hospitali siko tatu saa hii ambayo ni hatari sana. Ya kwanza ni Mama Lucy Kibaki. Mama Lucy Kibaki iko na shida. Kando na kuweka wanafunzi ndio wanasalisha wa mama, kuna uchawi pale, kuna vitu wamefuka pale. Unapata sina kunywa watu damu. Unajua hospitali yote iko na mochari. Hawana hasara. Hata ukipoteza maisha pesa bado inasungukia tu pale. Unaona? Hospitali iko na mochari, especially Mama Lucy. Mimi nimewahi shuhudia mtu akikufia kwa laini na haikuwa kitu ya kawaida. Mpaka nikasema hapana, toeni huyu mama nje. Akatolewa nje ya geti na akapona akaenda. Kuna vitu zinafika mahali wanaruhusu naanza kukunywa wagonjwa damu. Unaona? Mama Lucy.
Na baadaye na hiyo hospitali Na hiyo hospitali ya Mama Lucy kile hata ukiangalia, yes, unajua daktari, hata ukiangalia kwa TV kila siku hakuna wiki ishangi, wiki moja ama mbili ishangi kama daktari hospitali ya Mama Lucy ijaongelewa.
Tafadhali. Jaribu kuenda huko. Mama Lucy excess.
Mara watoto kupotea, mara watoto wanapotea.
Wizi ya watoto, mambo ya kupoteza maisha ovyo ovyo. Wagonjwa, yaani madaktari wako very careless. Hawana acha, wanajua ukikufa pesa sasa mochari ndio wana charge site. Unaona? Na hata hospitali yenyewe mpaka wako na kitu inaitwa self contained, yani ukishindwa kulipa unafungiwa pale. Mimi najua jela ndiye kona ama police station ndio wako na rumande, Mama Lucy iko na rumande, mahali pa kufungia watu. Last man kuna watu walifungiwa huko, Mike Sonko ndiye alienda kulipia watu ndio wakafunguliwa.
Nakumbuka exactly, very true.
Wako na rumande. Kama si kitu yenye ina happen hapa chini ya macho, hata serikali ilifaa iingilie. Wako na machini, inaitwa machini ama nini, kuna vitu imefukwa pale inakunywa wagonjwa damu ambayo si kitu ya kawaida. Unapata mama ako tu sawa, hata amefanyiwa scanning vizuri, inafika siku ya kujifungua wanamwambia oh, sijui oh, anapelekwa ati theater. Kumbe si theater, ni ile wanataka wakuchinje damu ibaki pale, manini vitu sawa, sikunywa damu. Mama, unaelewa hiyo maneno? Niko naongea, niko live. Kama kuna mtu anaona ni ujanja, niko ready hata kutestify. Na naweza wapeleka mpaka mahali hizo vitu zimefungiwa. Mama Lucy, very serious. Eh? Ukiingia kwa, sitaki nipeane location kwanza.
Lakini kuna siku nitafika huko nikiwa live.
Mm.
Nitatafuta security, niseme hii room ifunguliwe.
Eh. Eh.
Maasai, mimi siogopi, na mwenye atanikusa chenye kitampata impate.
Mm. Eh. Eh.
Hapo nimetoa, sitaki niingilie sana.
Eh.
Number 2, hospitali inaitwa Mater Hospital.
Mhm.
Mater Hospital iko route ya South B.
Mm.
Same same problem yenye kwa Mama Lucy iko Mater Hospital.
Mm.
Watu wanapoteza maisha, wako na mochari pale, damu inapaki pale, yani operation yenye haina maana.
Mm. Mm. Eh.
Mostly wanatumia wanafunzi.
Eh.
Wanafunzi mwenye hajui chochote anaambiwa haya, huyu mama enda mfanyie operation.
Kata huyu.
Eh.
Hujui chochote, hujui unapasua wapi. Hata anaweza anza kupasua kuanzia kwa shingo hapo.
Eh. Eh.
Kwani ni kuku?
Eh, na mtu si kuku. Mm.
Kuna mwanafunzi yani ako tu, yani ako tu na mambo zake.
Eh.
Wewe mama unaweza operation unaweza anzia kwa shingo hapo unaweza pona.
Hapana.
Utakufa hiyo.
Hapana, utapona.
Alafu unapata wale vijana wanafanya mochari yao pale, wanasema leo kasi iko chini.
Mm.
Yani wanataka mtu akufe.
Akufe. Eh.
Na wakiona mochari watu waendi,
Eh.
wanapewanga masumu, shindano za sumu, wanatembea hospitali polepole wakitunga watu.
Eh. Eh. Eh.
Wako hapo hata umepona inafaa utoke kesho.
Eh.
Daktari anakuja polepole, anakutunga.
Eh. Eh.
Wewe unaanza tu
Mm.
Narash.
unaenda mochari unaongeza bili, bili inaongezeka.
Eh. Eh.
Very serious Maasai.
Eh.
Hii kitu tuangalie kwa undani tafadhali.
Mimi ile nimeshuhudia sana ni Mama Lucy na ingine anajitanga inaitwanga Pumwani.
Pumwani ni wizi ya watoto.
Mm.
Pumwani naye wanaiba watoto.
Wizi wako na market.
Pumwani.
Kuna watu hata saa hii nikifanya scanning yangu hapo wamelipia, wanataka watoto vijana, wanataka msichana, analipa madaktari.
Mm. Mm.
Anasema nataka huyu mama.
Eh.
Unajua wanakaa kwa gate, wanakusoma, yani wanakupa gain tu ukiingia, unajua wakiona wewe ni brown, anasema mimi nataka mtoto ya huyu mama.
Eh. Mm. Eh. Mm.
Juu hata akipewa atafanana na watoto yake.
Eh.
Unaona? Wewe unaenda kujifungua lakini mtoto yako ameshapukiwa.
Eh. Eh. Eh.
Very serious.
Eh.
Ile mbaya kabisa ni ile ya kunyonya watu damu.
Mm.
Mbaya sana, mbaya sana, mbaya.
Mm, hiyo ni mbaya.
Nikimalizia,
Mm.
naona hii msichana,
Mm.
chaguo lako si mbaya.
Mm.
Ako sawa kabisa, wamematch na mama yake tu ndiye ameleta shida.
Mm. Mm.
Yeah.
Tutafanya namna gani? Unajua ni familia, mimi najuanga watu wakioana familia imekuwa moja. Lakini hapa naona bado kuna makosa ya kuelewana.
Mm.
Mi daktari, mi naweza sema tu utusaidie. Utusaidie tu.
Uko tayari?
Mi niko tayari.
Ndoa, afadhali ndoa na familia ikae kando.
Ah, ndoa muhimu.
Ndoa muhimu kuliko mama.
Ndoa muhimu. Ndoa muhimu. Mama akae tu huko tu na usherati yake.
Mama wacha akae kando. Huyu ametukoroga sana. Ile kitu ya muhimu hapa ni venye nilisema tu mara ya kwanza. Bibi yangu hapa Vivian na mama yangu, they get along very well. Hata ukiwapata hapa wakiwa peke yao, unaweza fikiria labda Vivian ni mtoto wake. From day one. Sana sana hata Vivian ndio wataongea na mama. Hata mama anajua tu akiongea na Vivian ni kama ameongea na mimi.
Unaona mahali mimi nimeenda, sitakange nitoke huko, mambo familia imegawanyika.
So
Dawa yenye nimetengeneza hapa, huyo mama mwenyewe atachileta, atapatilika. Niko sure kabisa hii dawa nikimalizana nayo
Mm.
atakuwa mtu mzuri, pia kuna baraka ataleta.
Mm.
Unaamini ama
Hata hiyo ndio kitu mimi nilikuwa naomba sana daktari.
Mi naamini.
sitaki mkawanyiko.
Mm.
Nataka familia kuwe moja.
Mm.
Hii dawa iko na kinga ndani.
Mm.
Yeyote ataleta mfurukana ama mkawanyiko.
Eh. Mm.
Naona iko na kinga. Hii dawa imetoka mbali sana.
Mm.
Si ati ni mchezo, ni kitu ya kubahatisha.
Mm.
Nikimalizana nayo naipa tu muda mfupi, mama yako mwenyewe atakuja aombe msamaha na atakuwa mtu mzuri, mtu wa kuleta baraka kwa hii ndoa.
Mm. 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 Mm.
Naona?
Hakuna mtu hajatenda dhambi by the way. Hata mapasta wengi wamefanya mambo makubwa, hata wameua.
Hakuna. Mm.
Eh? Lakini unapata pia anapeana baraka.
Mm.
Unaona?
Mm.
Anapeana baraka. Pasta wengi wamekuwa machangili. Amenyang'anya hata watu shamba.
Mm.
Wengine hata wame sijui, yani mambo ni mengi mabaya peke yake.
Mm.
So ndawatengeneza na nilikuwa nimewapa onyo msikutane kimwili before siku 14. Sio kama mlikutana?
Ah, hamna.
Ndio maana nimekuja na hii dawa. Kama mmekutana mahali mseme saa hii.
Ah, hakuna.
Mm.
Eh?
Hatujakutana.
Tumefuata tu masharti.
Tumefuata vile ulisema.
Hamjapatana mahali.
Ah, hapana, bado.
Joto iko pata mahali mkasema hey, gosesha kidogo.
Hata mimi nimekuwa mbali kidogo. Nimekuwa nikienda mashughuli zangu nje kidogo nikifanya mahali.
Ndio, lakini hata wewe umekuwa na stress ya kazi. Ndio maana hata imekusaidia hamjakutana. Stress unajua ukiwa na stress hata ndoa pia inapotea.
Mm.
Ni kama ukue kwa nyumba ya kulipa. Eh? Unatafuta mtoto usikie landlord anafanya nganga. Unajua network inaweza potea mwezi.
Mm.
Kweli.
Uko kwa hii nyumba hujalipa. Uko unatafuta mtoto saa hii for example ni mchana.
Mm.
Usikie landlord anafanya hivi.
Mm.
Network inapotea hata miezi 3. Sasa hiyo stress ya kazi imefanya hiyo network pia haichakuwa sana ya kutafutana tafutana hapa na pale.
Mm.
Yeah.
Mm.
Imesaidia pia. Unaona?
Mm.
Sasa naenda kuwatengeneza. Naenda kuwatengeneza, mambo yatakuwa mazuri. Ukipata mtoto nimewapea warning, hospitali tafuta hospitali ingine.
Yeah.
Tafadhali. Usiende hospitali yenye iko na mochari. Hao watu wanakutondikia, yani wakikuona wanaona hata afadhali uende mochari wa promote. Unajua mochari ni pesa mingi sana.
Mm.
Kuliko hospitali.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Na daktari, hapo hapo kwa ulikuwa umesema network. Wajua ukizima network pia unaweza leta mambo ingine. Mzee anaweza kuwa bure.
Kufunga network haimaanishi maybe kwako itafanya tu vizuri, ma akienda nje ndio shida inapatikana. Kuna ile mbaya kabisa sichamfanyia yeye, kuna ile mbaya kabisa mtu akienda nje anaanza kuendesha.
Mm.
Prrr, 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 prrr.
Mm.
Hiyo si ningemfanyia angenilaumu aseme daktari ni mambo gani sasa. Sasa hiyo sijakufanyia hiyo.
Amenifanyia nini? Mm.
Hiyo ni nimekufanyia tu ile simple.
Mm.
Ienda nje hakuna, ukirudi hapa iko sawa.
Mm. Mm.
Uko na swali lingine?
Sina swali.
Unajua ni ile daktari anauliza hizo maswali sababu anajua yeye ni mtu anachemuka saa yote. Saa yote anasikia amechemuka. Sasa ndio hata unaweza funga asikia amefunga mpaka ikuja mpaka afunge mpaka kwa nyumba.
Hiyo iko sawa. Hiyo najua iko wasiwasi. Lakini hakuna shida. Mambo iko sawa. Mambo ile yenye iko hapa ni hiyo ya mikosi ya laana yenye inaweza tokea kuhusu ya abomination yenye ili happen hapo nyuma.
Mm. Mm.
Itawa najua haiwezi fanyiwa hapa.
Mm.
Tawapa tu masharti
Mm.
vile mtatumia.
Mm.
Nikiwaambia mtoe nguo niwamwagilie ni makosa, ni watu wazima.
Mm. Watu wazima hawa.
Hii nitawapa masharti wenyewe. Pepa ni waeleze vile mtatumia.
Eh.
Masai, hapa kamera hapana, wewe paki na mama hapa ni malizane na hawa.
Yes.
Mtazamaji anaweza sema.
Eh.
Sawa sawa. My people. Yes, daktari akiendelea kutengeneza Vivian na pamoja na Martin, mi nafikiri kwamba mahali tumefikia, kila kitu iko sawa. Daktari ametengeneza boma na nashukuru mama. Mama, mimi nitakupatia mkono.
Eh. Eh.
You are very strong mother.
Eh.
Na nafikiri kwamba we ni mkubwa kidogo kwa mamangu.
Mm.
We umeenda umri imeenda kidogo, lakini mamangu si ati yeye pia ni mdogo.
Eh.
Mamangu pia ni mkubwa kidogo.
Eh.
Lakini wewe unamshinda umri.
Eh.
Na nashukuru sana sababu umetii maamuzi ya daktari.
Eh.
At least hata kama kijana alienda akapotea, lakini umekuja umemkaribisha. Sababu angekuwa mzazi mwingine angesema si ulienda, unajua hata ungetaka kujali kujua kwamba labda nini ilimfanyikia, lakini wewe at least ile heshima na ile upendo umekaribisha kijana tena kwa mara ya pili.
Mm. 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 Eh.
Amerudi kwa boma.
Eh.
Na daktari ametengeneza boma mipaka. Unaona kuna ule mtu anataka kunyang'anya shamba pande hii, daktari amekinga in case. Unajua daktari yeye si ati ni mtu anatumia, yeye si ati yeye ni mtu anatengeneza, yeye si mtu wa kuharibu. Labda kama kuna mtu mwenyewe atakuja akufanyia mabaya, inampata mwenyewe na huko mbele mbele. Na hiyo ndio kitu mimi napendanga daktari. Na nafikiri kwamba hata ndio nafikiri kwamba shamaliza. Sharu daktari. Dafa.
Mimi niko sawa kabisa.
Yes.
Niko tayari madam. Mama yangu, wewe pia kuna dawa yako nimeandaa. Utaenda utoe viatu, usimame ndani. Iko pale nyuma tu.
Oh, niende.
Utapata kijana atakuonyesha. Utoe viatu usimame ndani, au utasikia shida ya miguu tena. Natoka hapa kama kila kitu iko sawa.
Nitapona, nitapona kabisa.
Masai.
Yes, daktari.
Kazi haipo maana nimecomplete.
Nashukuru sana daktari.
Ile kitu imebaki baito yetu anza kujipanga.
Kisii.
Tuingie Kisii.
Baadaye daktari, watu wa Kisii wamesema kwamba wanauliza unaenda lini. Sasa ndio mimi nakwambia kwamba mimi daktari akiniambia ni kesho ni kesho. Mimi siwezi sasa kupanga sababu ndiye amepanga. Mimi daktari akiniambia daktari Masai kesho ni Kisii, tunafululiza.
Kisii. Alafu tuingie Ukambani kidogo.
Yes.
Ukambani tutaenda siku 3. Tuingie Kikuyuni.
Yes.
Western mpaka next month. Kama kuna mtu ya Western hapa, Ajipange tu, ajipange, nimupe direction vizuri.
Akoje mpaka mwezi ijayo.
Vile mambo inafaa, kama ni mbuzi wanaandaa nini nini. Next month.
So mumesikiza venye daktari amesema hizo vitu mbili msingatie sana tafadhalini, nawaomba. Amezungumzia mambo ya hospitalini, watu ambao unaenda kusalishia mtu wako Mama Lucy na Pumwani. Mmesikiza venye daktari amesema kwamba kuna mambo ya mashetani iko pale, kuna mambo ya kuiba watoto iko pale, na hiyo ni Pumwani. Kwa hivyo amewapatia very simple advice. Sasa kama ni mtu umesikiliza,
Kama hata mtoto yake aliibiwa huko, nitafute, nitakupea location vile utampata.
Yes. Na si lazima akuwa ati aliibiwa Mama Lucy. Unajua kuna watu walipoteza watoto lakini labda wamejaribu kufanya mahangaikoni hawajafanikiwa. So daktari ako hapa kama unamhitaji. Kando na hiyo kuna mambo mengi, kuna mambo ya boma, mambo ya kazi, mambo ya kugonjeka kwa boma, mambo vitu umesukumiwa, vitu inatembea kwa nyumba, namna gani, hizo vitu zote. Daktari ako hapa kwa sababu Yes.
Kukosa kuelewana. Kwa boma unapata boma ielewani, huyu ako kivyake.
Yes.
Mama ako kivyake, mama hataki huyu. Hiyo mifurukano yote mimi narudisha watu pamoja.
Yes.
Na nawekea kinga, mnabarikiwa.
Amen. So jamani, mimi nashukuru sana. Nashukuru mimi napendanga sana kukaa na mzee sababu ananifunza vitu mingi sana. Anyway jamani, mimi nawapenda sana. Shukran. Mpaka kwa next episode.